BMG pamoja daima.
Wakaanza kuchimba wakimlipa mwananchi anayeishi juu ya eneo hilo kwa kipindi cha mwaka unaofika mwaka mmoja na zaidi. Baadaye wakatokea watu wakasema eneo hili ni la serikali ya kijiji, sio la kwako. Wakamzuia mwenye leseni kumlipa yule waliyekuwa wanamlipa, na kwa sababu aliyenyang'anywa ni mama mjane, mtu mnyonge, akahangaika kutafuta haki yake. Amekwenda kila kona anatafuta haki yake, amekwenda wilayani, amekwenda na kwangu naibu waziri, na mimi nimetuma watu wa madini wamekuja hapa, mgao wamenyang'anywa, mgao umeenda kijijini. Mimi sina ugomvi. Hoja inayokuja, mama huyu anasema yeye toka mwaka 54 na mme wake wanaishi hapa na wanalima kwenye maeneo haya na kuna mihogo iko maeneo hayo jirani, lakini mwaka mzima ule wakati wanachukua mapato yao, serikali ya kijiji mlikuwa wapi? Kwa nini mumnyang'anye mnyonge mama huyu maskini? Angalieni umri wake alivyo, aende wapi mama huyu? Na nyie serikali ya kijiji mpo, mnapata uhalali wenu kutoka kwa wananchi, wakiwemo wanyonge kama hawa, kwa sababu lazima tujue kama lingekuwa la kijiji mtu mwingine yote angeweza kuvamia hapa. Halikuvamiwa kwa sababu huyu mama anajua ni kwake. Kwa maneno mengine, huyu mama ndiyo aliyekuwa analinda hili eneo, hata kama ni la serikali ya kijiji. Mmempiga teke, mmemuondoa, migao mmerudisha serikalini, ni kweli. Na bahati mbaya waliokuja kumhamisha wamehamia hapa, wamemkuta yeye anaishi. Mume wake amefariki mwaka 2000, walikuwa wanakaa hapa, wanalima hapa, wameondolewa, ni mali ya kijiji. Kijiji wamechukua migao isiyopungua milioni 50, ndiyo wamejenga na ofisi nimeiona, lakini kuna na habari nyingine ya matumizi pengine yasiyo sahihi ya fedha hizo. Hii ni serikali inawalinda wote. Sasa tumezungumza na mwenyekiti wa kijiji huyu hapa na serikali ya kijiji hii hapa. Mnapoitana mikutano, mkiitana mikutano hawa hamuwaaliki, mnakuja kuwaalika baadaye, mmeshafanya maamuzi na mnapeleka maneno kote kote kote, hili ni eneo la serikali ya kijiji. Swali moja tu niwaulize, kama ni eneo la serikali ya kijiji, mbona kwenye shamba la mihogo hamjaenda kumfukuza anayelima pale, ila kwenye dhahabu hapo ndo eneo la kijiji? Twilola kibupya olona mlolo bengwe mletu kwa kujo mwiguru. Muoneni huyu mama ni mjane, bibi huyu. Mungu akimpa maisha marefu, mumwache na yeye, neema imekuja katika uzee huo, na Mungu amemwandikia kila mtu riziki yake, msiwanyanyase. Haya mambo sio lazima mpaka rais aje aone mabango, lazima tuyamalize wenyewe. Wanyonge hawa rais anataka tuwahudumie, tuwaondoe kwenye makucha ya kudhulumiwa. Na mimi nawaambieni, ni naibu waziri, ninasema kuanzia leo, wewe mwenye leseni marufuku kupeleka mgao kwenye kijiji. Tukaguane kwanza kwanza, hela zote mlizolipwa zimefanya kazi gani tujue, lakini pili, tutaleta wataalamu wajue mama huyu haki yake ni nini.
Nalīnola lūūlū ūwabūlī na baana bane na bizūkūlū bane hūyatebūla ishamba lībise lya kijiji.
Walikuwepo watemi na wanangwa ndio walikuwa wanagawa maeneo mpaka wamekaa mpaka marehemu baba amekufa mwaka 2000.
Lyatebūlwa lyatebūlwa. Nalīnola lūūlū ūwabūlī na baana bane na bizūkūlū bane hūyatebūla ishamba lībise lya kijiji.
Huyu mama tukawa naye mpaka sasa, hatujahama hata ule ubalozi kutoka mpaka leo hii tumo hili eneo.
Ineke na baana bane bajile. Bambokwe nabo biza baloma gūngī, ūlūsama īlishamba lya kwako ūkūleka ūkūlifatilia.
Ndio maana sasa na mihogo iko hapo chini karibu, tuna hapo maturubali, kuna katani na hapa pembeni kuna mihogo ni yetu.
Aho lyanona lya ng'wa Makani nabo ūlībiso lūlū.
Sasa hivi ninasema kwamba ni eneo wametenge la kuchungia.
Īkūlū ūyo wabonile wabise sagala alīlya banhū abenekele abo batebūla.
Sasa eneo humu halijatengwa tangu miaka yote la kuchungia, maana sehemu ni pana, tunachungiaga kila sehemu tutakapoenda.
Ndūhū.
Kuna mamilima humu hayalimi, tunachunga tu kama kawaida, lakini hili ni shamba letu, tumeachiwa ulisi na marehemu baba, marehemu Makani Kacharo.
Nikasikiliza pande zote mbili nikishirikiana na mtendaji na serikali ya kijiji na wazee, viongozi waliopita wa serikali na Chama cha Mapinduzi niliwaita, tukakaa, ndio upande wa mlalamikaji wakatoa maelezo, upande wa serikali ya kijiji viongozi wa serikali wa Chama cha Mapinduzi waliopita na mwenyekiti aliyemaliza muda wake, mimi nikaingia katoa ushahidi wake, ndio uamuzi ukatoka kwamba ni mali ya kijiji. Nikamuamuru kwamba kama hukuridhika na maamuzi haya nenda baraza la kata la ardhi.
Nimeona kwamba sasa hivi alipofikia naibu waziri atusaidie ili na sisi tupate eneo letu, tuwe tunapata na sisi kamgao. Ndio maana tumehangaika siku nyingi, wenzetu wanapata manufaa na sisi kijiji hatukipeleki mbali. Tulikuwa tunasema na sisi tunaomba tu ile haki yetu tupate, na kijiji lazima kina haki yake, tugawane gawane, ila wenzetu wanagoma kutupa.
Kwa kweli tunasikitika sana kwa hili jambo kutufanyia hiki kijiji kugoma kupata sisi manufaa yetu ambayo tulikuwa tunapata kipindi cha nyuma. Sasa kwa kweli tunasikitika sana.
BMG pamoja daima.